Ambao Zuchu amewapita kimziki na ni wanaume. Kuna watu ambao wako katika game miaka na miaka, lakini Zuchu amekuja amewapita kinyota, kimziki na kila kitu. So yes, I don't really care who you are as long as tunaweza kusimama sehemu moja, who cares?
Lakini ilidefiniwa kama ameadharau wasanii wenzake wa kike.
Amadharau?
Mashabiki kuna baadhi walidefine kwamba pengine Zuchu kama amewachukulia poa wasanii wenzake wa kike.
Ah, ni mashabiki. Unajua katika mashabiki kuna wimbi la wengi, kuna waelewa ndio kama kina sisi. Mimi ni mshabiki wake pia, nimemuelewa. Alafu kuna wale ambao hawaelewi. So inategemeana. As long as sio wasanii wenyewe, wasanii kwa wasanii wamesema kwamba ametudharau. Kwa sababu we have proofs kwamba ndo kama hivi ninavyokuambia. Kuna watu asimame mmoja aseme hapana, then tutamcompare uzito wake na wa Zuchu alafu tutaona.
Sawa, tuje kwenye filamu. Nataka nisikie take yako katika ile likoje, kwa sababu wasanii wengi wa filamu kila mtu ametoa maoni yake. Juzi kati Baba Levo aliwataki wasanii wa filamu akasema kwamba ni manyumbu, kila sehemu mnaenda, kama vile mwachukulia poa. Kila mtu alitoka na kuzungumza la kwake, akimzungumzia Baba Levo kwa kile ambacho amezungumza kwa wasanii wa Bongo Movie. Kwa upande wako, kauli ya Baba Levo kwa wasanii wa Bongo Movie ulipokeaje na so far unaichukuliaje?
Baba Levo. Naheshimu kauli yake kwa sababu katika kila kitu kuna mtazamo na huo ni mtazamo wake. Kila mtu ana mtazamo wake. Hilo ni la kwanza. La pili, ninaamini kuna kitu ambacho amekiona mpaka akaongea hivyo. Tunajua hilo, right? Na la tatu, nafikiri kuna watu ambao amewalenga, kuna walengwa wake. Na kwa ninavyojua mimi sio mlengwa wake bro. Kwa sababu mimi sio nyumbu, industry nzima inajua. Hata yeye Baba Levo mwenyewe anajua. So ninaamini ujumbe wake una walengwa na walengwa wamefikiwa, ila mimi sio mlengwa wake.
Unadhani kuna baadhi ya wasanii wa filamu pengine mnachukuliwa poa au kuna baadhi ya wasanii wanachukuliwa poa kile ambacho pengine kinaendelea katika mtandao na kwa mashabiki mbalimbali?
Ni jinsi unavyojiweka. Kama msanii utachukuliwa poa ni kwa jinsi ambavyo unajiweka kipoa poa. Lazima kuna matukio moja, mbili, tatu umejiweka kipoa poa, ndio maana watu wanakuchukulia poa. Mtu hawezi akaibuka tu from nowhere akaanza kunichukulia poa. You understand? So lazima kuna watu, kuna namna fulani wamekaa na watu wawili watatu. Nafikiri hata kwenye comments baadhi yao watu mashabiki wenyewe. So I believe kuna walengwa. Narudia tena kusema, inaweza ikawa sio wote, kama mimi sipo katika hilo kundi, lakini I am sure na walengwa wake na ujumbe umewafikia.
Bwana, ndoa lini? Tayari kumbe. Ile imepita kimya kimya. Hakuna zile za kwenye mitandao na nini na nini kualikana.
Nani amjibu hili swali?
Sawa.
Eh?
Eh?
Mimi?
Eh.
Wewe labda ungoje hivi ni anniversary ya miaka 15.
Okay, kwa hiyo tunaisubiri.
Msubiri.
Hatujakuona kwenye harusi ya Jackie WOLPER.
Abe?
Hatujakuona kwenye harusi ya Jackie. Hatujakuona kwenye harusi ya Jackie.
Kwa sababu sikuwepo.
Haukualikwa nayo ama imekuwaje?
Nimeshasema kuanzia mara ya kwanza, unaenda sehemu ambayo umealikwa, huwezi ukajipa umuhimu katika sehemu ambayo hauna umuhimu. Okay. Yes.
Unahisi kwa nini Jackie hakualika wasanii wengi waigizaji wenzie? Sababu hatukuwaona wasanii wengi unajua.
Siwezi kujua kwa sababu sio mtu wangu wa karibu sana useme najua kumsoma mood zake, hapa ni kwa sababu hii ama hii ni kwa sababu ile.
Marafiki zako kwa asilimia kubwa ni wasanii wenzako au ni watu ambao sio wasanii?
Wasanii wenzangu ni wafanyakazi wenzangu, tofauti na tasnia na maisha yangu tofauti kabisa. Marafiki zangu wa Irene Paul.
Wa Irene Paul. Sio Irene Paul.
Na marafiki wa Irene Paul. Huko kwingine tukionana kikazi imeisha.
Urafiki na wasanii so sana, si ndio?
Nafikiri napenda, I prefer, nimechagua maisha ya kuwa associated kisanii katika kazi zaidi. Na ikitokea katika mambo ya muhimu ambayo tunahitajiana, which is obvious, tutakuwepo. Lakini otherwise nafikiri tuna maisha tofauti sana.
Unadhani kuna shida pengine ukiwa na washikaji wasanii kwa asilimia kubwa?
Hapana, sina shida. Sidhani kama nina shida. Kuna watu ambao ni marafiki zangu, lakini kama nilivyosema kuanzia mwanzoni, nimeweka mstari mwembamba sana kati ya kazi yangu na maisha yangu binafsi. Bongo Movie ina mambo mengi bro.
Bongo Movie?
Ina mambo mengi.
Okay.
Sawa. Kuna swali hapa kutoka kwa shabiki wako mmoja amepita. Amesema Irene Paul kwa jinsi ambavyo amejiweka katika muziki, sawa anapenda katika kusikiza muziki, I mean. Amejiweka, lakini amejiweka kama shabiki wa Diamond sana. Asupport wengine. Lazima ujibu Comment kama Diamond unamkubali sana.
Haitapingika na mkubali, nasemaga kila siku ni msanii mzuri na mkubali. Nani atampinga? Yaani tukubali hicho kitu. Ni mtu ambaye huwezi kumkwepa ukiongelea Tanzania. Lakini haimaanishi kwamba siwa support wengine. OMMY Dimpoz is my people na wengine wengi.
Okay, sawa. Natamani kujua hili swali kwa sababu sasa hivi hatukuoni kwenye Jua Kali ya ukicheza na Madevu. So nilikuwa napitia baadhi ya maoni ya watu kipindi kile, wakasema pengine kumetokea shida kati yako na Lamata na vitu kama hivyo. Hebu tuweke sawa, ni kweli labda kutokea shida kati yako na Lamata ndio maana mpaka leo hatukuoni kwenye Jua Kali, au ndio sini zimetaka usionekane?
Sina tatizo na Lamata, hilo inabidi wajue kabisa. Ya? Na sio kwamba series zilitaka nisionekane. Nafikiri ni mfumo wa director mwenyewe, mwandika script mwenyewe. Muda ambao mimi nilikuwa natakiwa kuingia tena nilisafiri kwa muda mrefu kidogo. So kulingana na uandishi wake hawezi akakata story eti kwa sababu mimi nimerudi. So katika Jua Kali inshallah nitarudi pale ambapo natakiwa kurudi, lakini we good.
So ulisafiri wakati ambapo pengine mkataba upo unaendelea au ilikuwaje?
Yes, haufungwi.
Haikuwa shida pengine labda ushapewa mpunga na ukawa umesafiri kwa waandaaji?
Hapana, naheshimu sana hela ya mtu chief. Yes, so haikuwa hivyo. Yeah.
Tukakuacha ukaenjoy.
Asante.
Haya.